Benjamin Mkapa, mkono wangu wa kulia nipo na William Simba mwenye mechi yake hii leo dhidi ya Esperance de Tunisia, lakini mkono wangu wa kushoto nipo na mzee wa mashuka, ni kama anafurahia sare hivi kupata na National Al Ahly. Oya wazee, mpo vizuri?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kama ulikuwa na
Si tuko poa.
Nilikuwa namuonyesha jamaa kabendera lakini sio kubwa, bendera ndogo ya Simba Sport Club.
Sasa ananionyesha ina mazuri gani? Ina mazuri gani mpaka unionyeshe?
Kwanza msemaji wetu
Yani ananionyesha alama zero.
zero.
Kwanza msemaji
Ananionyesha alama zero. Yani ya sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
maana yake hakuna kitu,
Sifuri ni nini?
maana yake hakuna kitu.
Maana yake hakuna. Sasa unanionyesha kitu ambacho hakipo.
Wanasema kama hauna timu nzuri usilete timu uwanjani. Sisi tunaonyesha timu nzuri. Kwanza msemaji wetu alituambia kwamba kama shabiki wa Simba hauna moyo mgumu kwa kipindi hichi tupishe kwanza. Sisi wenye mioyo migumu tuendelee pale ambapo tumeishia. Tutakapoendelea wataikuta Simba njiani nao wataingia. Simba hii inahitaji mashabiki wenye mioyo migumu, ndio maana umeona tumekuja mapema hapa. Haitakuwa na mashabiki wengi sana kwa sababu washabiki wenye mioyo migumu ni mashabiki wachache sana. Kwa hiyo mashabiki wenye migumu tumekuja hapa kuja kuanikiza. Tunaweza tukasema sisi mechi hii ya leo ni kama hatima yetu ndio inaenda kuanzia hapa. Japokuwa hatima ilianza mechi ya kwanza ambayo tulipoteza, lakini tunasema imeanzia hapa kwa sababu ukiangalia namna ambavyo kundi lilivyokuwa jana kutokana na matokeo ya wapinzani wetu, sisi tunatakiwa tuchukue alama tatu za hapa. Alama tatu za leo ni muhimu. Leo mechi yetu ndio inatuambia tunaenda au tunabaki. Kama tutapata alama tatu hizi hapa muhimu, nadhani tunaweza tukaenda msimu huu. Japokuwa ni matokeo ya kishujaa na ya kikatili mno na ni maneno ya kishujaa pia natakiwa uyaongee ili kusudi kuona kwa namna gani, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi hatuna pointi hata moja. Mechi inaenda kuanza hapa hatuna pointi hata moja. Tunaenda kucheza na mpinzani wetu. Kwanza ni mpinzani mgumu ambaye tumetoka kule kucheza naye, lakini nadhani kocha ameona mapungufu aliyokuwa nayo. Sisi mpaka hatua hii tuna alama zero, ni uzembe wetu wenyewe sisi hapa Simba kutokana na mipasuko. Lakini kwa kundi la Simba lilivyokuwepo, kama tungekuwa tuna kikosi bora na kikosi imara, nadhani mpaka leo sisi tungekuwa tunaongoza makundi, kwa sababu yule Stade de Malien yule ni timu ya kawaida sana, lakini imekuwa vice versa. Timu ambayo tulikuwa tunajua tunachukua alama tatu ndani, alama tatu ugenini na nyumbani, ndio anaongoza pale, ana alama 8 mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ya Simba bado ipo, kwa sababu ukiangalia Petro de Luanda ana timu ya kawaida, mpira unaonekana, tumeona hata mpira jana ambavyo wamecheza. Huyu mwenyewe Esperance de Tunis, kama wamewahi viongozi na makocha kuona mapungufu ndani ya kosti ya Simba, kama watayaboresha moja kwa moja kaka, tunaenda hatua hii.
Mzee wa mashuka bwana, umepata sare pale Zanzibar jana na New Amani.
Kama kawaida yangu.
Inaonekana umelipa kundi ugumu mwenyewe.
Hapana, ujue unapokuwa na pointi 5 tayari kuna mwanga unaonekanika. Ujue ni barabara
Ulikuwa unataka pointi 5, ulikuwa unazitaka au umezikosa? Ndio unaanza mbazi ikikosa maua usingizia jua.
ndo zimetokea.
Ndio zimetokea. Kenge kaingia mkenge.
Sasa hizi kashfa.
Kenge kaingia mkenge. Jana unajua ile mechi ulikuwa unashinda kabisa ile. Unajua uliko feli kwenye ile mechi ya jana. Mechi ya jana kiufundi. Unajua uliko feli mechi ya jana. Mechi ulikuwa ushashinda.
Sawa, lakini ndio yametokea.
Anajua. Anajua.
Kwa hiyo cha msingi ni kimoja.
Wewe jana Zanzibar ulikuwepo, kwa nini usingeenda kutoa ile ilizi?
Sikuenda Zanzibar. Mimi ningekuwepo Zanzibar singetokea yale.
Kwenda Zanzibar alikuwepo. Jana wamejifelisha wenyewe. Umeona namna ambayo magoli yalivyopatikana ni magoli yale ya mganga. Tunakili goli ambalo walilipata Yanga. Dieng katika papatu papatu Dieng alikuwa pale na Baka. Na goli la pili amelifunga Dieng kwenye aina ile ile, yani magoli sio ya kiufundi. Walisahau kuchomoa. Kuna kitu walifikia pale, goli lilikuwa moja, hata wakasahau baada ya lile kwenda kushangilia goli. Itakiwa watoe kitu matokeo yawe vile vile. Ndio maana unaona magoli ya jana sio ya kiufundi.
Bwana mzee wa mashuka umesikia?
Goli, magoli ya mganga.
Sawa. Naweza kusema magoli ya mganga, lakini
Mgeni hataki soda, anataka 600 yake, ana matumizi nayo.
yamekuwa hayo. Kesi ishakuwa ngumu.
Mashuka ni kama amepoa hivi.
Ujue Young Africans Sports Club ndo timu kubwa Afrika. Yeye ndo timu kubwa Afrika.
Mbona mkuonyesha ukubwa wetu mashuka jana? Yule mlikuwa anacheza naye ndo mkubwa mwenzenu. Kwa nini msionyeshe ukubwa? Sio kwamba uwezo wenu ndio uliishia pale. Au mlikuwa mtaki kushinda mechi jana, mlikuwa mnataka draw?
Kwani sinaongea mimi?
Wewe si mdogo wake, kaka yake mzee wa mashuka, mimi mdogo wake. Naweza nikaongea kama msemaji wa familia.
Kwa nini kuachia uongelee familia?
Haya, iongelee timu yako. Usiseme timu kubwa.
Timu kubwa Young Africans Sports Club.
Timu kubwa. Sawa.
Timu ya wananchi. Si umeelewa?
Timu yenye mafanikio mengi, timu yenye vikombe vingi, timu yenye usajili bora.
Sawa.
Mimi na imani nafasi bado ipo, hatuwezi kukata tamaa kama wana Yanga Africa Sports Club, kwa sababu ukiangalia FAR Rabat kashinda, lakini kashinda kwa bahati. Mimi na imani kwamba tukijipanga, tukiamini timu yetu, tukiamini viongozi, tunaenda kutoka na matokeo kwa FAR Rabat Morocco pale.
Kundi lenu sasa hivi kundi lenu lilivyokaa sasa hivi ni kama mtu una date na mwanafunzi muda wote yani, you know, ukiona polisi unahisi nakamatwa mimi.
Hivi ngoja kwanza.
Ukiona date na mwanafunzi, ukiona tu polisi wamekaa wawili hawa wananifuata mimi hawa. 5 5 5. Alafu mechi inayofuata tarehe 7 wewe na yeye kwao.
Sema 5 5 2.
5 5 2. Sasa tunaongelea zaidi wenye 5 5 wale.
Sasa tano si wawili tu. Wenye tano ni mimi na FAR Rabat.
Yule wa juu.
Ambao sasa wao wenye tano sasa ndo wanaenda kukutana wenyewe kwa wenyewe. Ndio ujue hapo. Yaani wenye tano ndo wanaenda kukutana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo ni finali.
Kwa hiyo ina maana ile ndo finali.
Utaweza kumfunga Rabat kwake?
Mimi kama FAR Rabat nimemfunga hapa, nashindaje kumfunga kwake?
Game plan kaka inabadilika. Mbona wale mashujaa uliwafunga?
Nisikilize nikwambie.
Ngoja twende pole pole. Mbona mashujaa uliwafunga 6? Zile 6 zako zikaenda kusaidia nini kwa National Al Ahly? Game plan inabadilika.
Sasa uweze kufananisha Mashujaa na Al Ahly.
Kwa hiyo hata FAR Rabat
Hii ni mechi sasa, ina maana sasa wewe ukisema hivyo unakosea. Mbona ulisale na nani na Mtibwa, lakini umeenda kufungwa na Esperance?
ndio inaonyesha daraja kwamba
Ndio maana sasa kwamba ndio hivyo sasa. Kama ulisale na yule basi na wewe ungeenda kusale, lakini au ungeenda kushinda.
Sasa wewe usiseme kwamba kwa sababu hapa ulisare naye.
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa mimi sawa, mimi nimemfunga Mashujaa na Al Ahly ni vitu viwili tofauti. Hii ni mechi ya kimataifa. Hii ni kama UEFA.